Karibuni tena wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku na wale watazamaji mahali popote mulipo, shukrani ni kwamba tuko wazima kwa neema Mwenyezi Mungu, nasi tunasema asante kwa wandugu wote ambao walituita na kutuandikia na wale ambao tulianza na wao katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa pamoja na nyimbo ambazo zimetoka kupita katika televisheni yetu tukiwa katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Kwa hiyo tunashukuru kabisa wandugu watazamaji. Kwa sasa tunaelekea katika hali ya uchambuzi tukiona heka heka iliyo katika nchi yetu. Tunaona kifo cha jemadari mkuu kiongozi tena wa jimbo la Sud Kivu, la Nord Kivu ametoka kuaga dunia akiwa katika shamba la vita upande wa Sake na kuchukuliwa mwili wake kupelekwa Kinshasa na kupoteza maisha huko, na hapo tayari wanateua jemadari mwingine ambao atateremka kuwa liwali wa jimbo la Nord Kivu. Vile vile kuona heka heka ngali katika shamba ya vita, tunaona upande wa Sud Kivu vile vile walishachukua Minova na wanakusudia kwenda upande wa Miti wakielekea upande wa Kavumu. Upande wa Sud Kivu huko juu milimani Minembwe, siku ya tano yani ya Ijumaa iliyopita kulikuwa heka heka hapo jana. Alafu wandugu wasikilizaji, tutaelekea kwenye kuwa chama cha siasa upande wa kiongozi Justin Ambate ambaye tutakuwa naye ni mwalikwa wetu akiwa upande wa Canada akituzungumzia mawazo yake, maoni yake, uchambuzi wake, anaona nini ambayo itapitika katika nchi yetu. Mheshimiwa, tunakusalimu.
Asante sana Bwana Hamisi Manu. Nashukuru kwanza kwa kunitafuta ili tuweze kuchambua kutokana na siasa kwetu. Kama ulivyosema, mimi naitwa Justin Biatanga, kwa wale wanaonifahamu kimaarufu ni Justin Ate Ambate, ni mwanasiasa, mwanaharakati, ni directeur politique wa Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale, en même temps président des sages na aussi mimi ni katika watu ambao waliunda chama hicho. Kwa kweli nashukuru kwa kunipa wakati huu, asante.
Asante Mheshimiwa Justin Ambate, tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu na mwaliko. Na leo hatutakuwa marefu zaidi, tutakuwa tu na karibu swali mbili. Swali ya kwanza tunaanza kuhusu siasa ya Kongo. Rais Tshisekedi tangu yeye kuteuliwa kwa miaka 5 iliyopita na mwaka huu mmoja ambao tayari amemaliza tariki 20 ya mwezi wa Januari, amemaliza kwa muhula wa pili mwaka mmoja, yani amefanya miaka 6 katika utawala. Alishasafiri zaidi na zaidi, na wakati wa mapambano ya vita walichukua Minova Sake, alikuwa huko upande wa Swiss, yani Ulaya, akizungumzia habari za miti na wanyama, na kwa ile mwaliko ambao walialika watu wote, rais alikuwa tu mmoja, ni rais wetu wa Kongo. Hakutuma waziri, hakutuma mwakilishi, binafsi alienda na nchi iko katika heka heka. Upande wako unaweza semaje, siasa ya Kongo inaenda vizuri, siasa ya Kongo inakufa au siasa ya Kongo inagonjwa? Kwa upande wako unaweza sema nini, mheshimiwa?
Mimi nitasema kwamba siasa ya Kongo sasa hivi ina matatizo. Katika interview tuliyozungumza hapo awali ni kwamba Wakongomani inabidi tushikamane, tuna umoja, hata kama uko kwa opposition, hata kama uko ku gouvernement Union Sacrée ilikuwa na biti wote sasa hivi waweze kushikamana kwa pamoja kwa ajili ya kuokoa nchi. Tunajua kwamba nchi imevamiwa na Wanyarwanda, tunalijua vizuri, na nakumbuka rais mwenyewe alizungumza akasema kwamba tuna uwezo na nguvu tunazo na tuna kila kitu sasa hivi. Kinachonishangaza ni kwamba kile kitu alichokuwa nakisema, kwa nini tusikitumie? Kwa nini uwezo ambao tunao tusiuonyeshe ule uwezo wetu? Nitatoa mfano, wakati Tanzania ilivamiwa na Idi Amin, wakati ule Tanzania ilisema uwezo tunao, nguvu tunazo na tutapiga, na wakaenda wakapiga. Nikiona sasa hivi ni kwamba Rwanda, rais wa Rwanda anakuwa anasema kwamba rais wetu ni idio, kwa sababu anasema vitu bila kutekeleza. Na sisi kama tuko tayari kupigana, watoto wa Kongo wako tayari kupigana.
Lakini yeye mara kwa mara anakuwa na ile hesitation ya kusema, je, nikifanya hivi itakuwaje? Alafu pili, washauri ambao nao sio wazuri, ana washauri ambao sio wazuri, na wale washauri wake ndio wanamuingiza kwenye matatizo. Hakuna katika nchi yoyote duniani rais yoyote ambaye atatoka kwenye nchi yake na akiona nchi yake kwenye vita hatarini, unless kama vitu alivyofanya kwa kuweza kusacrifice kwa kufanya wengine ili ionekane aseme kwamba nilikuwa sipo, ndio maana vilitokea, ningekuwepo vingetokea. Sasa kwa nini unatoka wakati unajua nchi yako iko hatarini? Tunakumbuka wakati wa Mobutu alikuwa anaenda kwenye vita, wakati wa guerre de Shaba, wakati wa guerre ya Mulele, wakati ilitokea Sud Kivu alienda mpaka kwenye vita. Ndio maana nasikiaga Makobola wanasemaga Mobutu alipigwa masasi hapa, ni kwa sababu alikuwa pamoja na watu wake, alikuwa commandant de l'armée na alikuwa kila siku pamoja na hao watu. Anasema kufa au kupona, kama ni kufa tutakufa wote pamoja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siasa ya Kongo inakwenda legalega sasa hivi. Siasa ya Kongo haiko vizuri, inabidi asimame tete, inabidi asimame pamoja na raia na aweze kutetea sisi Kivu, isije kuonekana kwamba na yeye yuko katika mpango wa kuweza kuuza Sud Kivu. Watasema kwamba Kabila alianza, lakini sasa hivi watasema kwamba Kabila hakuifanya, lakini huyu jamaa ndo mwenye yupo sasa hivi. Tunaona inavyotokea. Nafikiri hiyo ndo maoni yangu sasa hivi ni kwamba ilikuwa inabidi astiki kwenye nchi, atafute viongozi bora, atafute wanajeshi bora, majenero ambao wanaweza wakafanya kazi, asitafute majenero mater ambao wana njaa kama anavyovifanya sasa hivi, kwa sababu kuna wengi ambao wanatumwa. Tulizungumzia juzi juzi, anatuma watu kwenye kuwa na mlengo wa Kinyarwanda, akiwatuma wale watu watafanya haya ambayo yanatokea sasa hivi ya kuweza kusaidia ndugu yake, kama vile nasikia Masunzu atakwenda huko, kuna koloneli mwingine ambaye nimesikia atakwenda huko juzi, na sijui kama kweli kama tunataka kuokoa Sud Kivu na Nord Kivu, kama tunataka kuiokoa inabidi tukae chini tujifunze zaidi, tunamtuma nani na huyo mtu alishakafanya kazi wapi, alishakafanya vita wapi. Nafikiri hiyo itasaidia.
Asante sana mheshimiwa, tungali tu kwa ulizo hilo la kusema kwamba nchi yetu siasa inacheza kabisa, na kwa upande wako ni kubadilisha rais atoke kwa sababu ameshindwa kwa miaka 6 na miaka yanayobaki ni michache sana kwa yeye kuonesha mabadiliko ya nchi ya Kongo, sababu Kongo inakuwa dhaifu zaidi, hakuna barabara mpaka kwa sasa. Ndege ambazo zilichukuliwa kwamba ni ndege za Kongo inaonekana kwamba si za Kongo, ni Ethiopia. Na kuona upande wa mshahara yani ni shida. Kwa upande wako Mheshimiwa Justin Ate Ambate, Rais Felix Tshisekedi kwa miaka inayobaki karibu miaka 3, sababu mwaka wa 4 itakuwa matayarisho ya uchaguzi, unafikiria kabisa ataweza kuongoza nchi hii na kuibadilisha au ameshindwa kabisa?
Mtangazaji, kila mtu lazima apewe chance, na watu wengi wanajifunza kutokana na makosa yaliyopita, na ndo nitafanyaje sasa hivi. Safari zake za kwenda nje hazitusaidii kitu kama sisi Wakongomani. Ilikuwa inabidi sasa hivi aweze kujifunza ni yapi aliyoyafanya na mazuri na mabaya, ili ya kuweza kufungua njia ya kupata. Nitakupa tena mfano kidogo. Alivyoingia Magufuli kwa miaka 5 ilikuwa sawa na miaka 50. Alifanya chini juu, alirudisha uchumi wa nchi yake Tanzania. Alifanya chini juu, alirudisha ndege zilikuwa haziwezi kutembea tena, kanunua ndege. Tunaweza kuvifanya ni kwamba uweze kuwa na watu wazuri. Nilisikia nani Mutamba alikuwa anasema, minister wa justice anasema kwamba walikuwa hawakumpa chance ya kuweza kufanya kazi yake ipasavyo, mpaka alitaka kudemissione, alisema. Kwa hiyo ina tu mtu anaweza akafanya mengi tena mazuri, kaona makosa aliyofanya na akabadilisha. Lakini tatizo ni moja, ukifanya kazi na wale wazembe wazembe, kama alivyosema Justin nani Mutamba, minister wa justice, ya kusema kwamba ilikuwa inabidi haitabadilika kamwe. Tukisema mishahara, mishahara ni kitu ambacho kinapangwa Kuweza kuongeza uchumi. Uchumi wa nchi ukitaka kuongeza vizuri ni kwamba muna importe vidogo na muna exporte vingi kuweza kuongeza uchumi na kuweza kutengeneza barabara, infrastructure, barabara ziwe nzuri, vyakula vitoke vijijini viweze kufika mjini, na mfanye chini juu, muweze kusaidia kama wavuvi ili waweze kupata gisi ya kuzalisha zaidi, au wakulima waweze kusaidiwa gisi ya kuweza. Ukisoma platform ya Congrès pour l'Unité Nationale tumezungumzia kufanya kwa kuweza kuleta uchumi, ni vitu gani za kufanya kusaidia raia, ni vitu gani tunaweza kufanya kwa kusaidia ili barabara zitengenezwe. Kufanya hivyo kama wanavyofanya wengine. Ninajua na nina imani kwamba tukiwa na watu wenye moyo, tukiwa na watu ambao wanapenda nchi yao, tukiwa na watu ambao wako tayari kuleta mabadiliko kwao, vitu vyote viko vinawezekana. Tengeneza barabara, tuko na mali kwetu kama watu wa Sud Kivu, Nord Kivu na province zingine, tuko na mali ambayo tunaweza kuwa impose wale kwamba kama unataka kuja kwetu kuchimba ore, lazima uweze kufanya chini juu utengeneze barabara. Kama unataka kuja kwetu kutafuta mahali nani madini fulani, maskasterite na manini, inabidi uje utengeneze hospitali, inabidi utengeneze shule. Hiyo ni mojawapo ya kuweza kuleta maendeleo sehemu tofauti. Ndugu mtangazaji.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Kabla tujaenda kwa swali la chama cha siasa Kuzini, tunaelekea Nord Kivu baada ya vita vikali ambao vilichukua karibu wiki mzima upande wa Sake, jeshi letu likakimbia likaacha mji wa Sake, adui akaingia, lakini kisha masaa ni hapo sasa jeshi letu likachukua tena mji wa Sake, na walipochukua mji wa Sake jioni, ndipo Rais Felix Tshisekedi akawasili katika mji mkuu wa Kinshasa, na ile usiku akafanya shauri na waziri wa mambo ya ndani pamoja na waziri wa kijeshi. Na hapo tunapenda kukuuliza mheshimiwa, vita vya mashariki mwa Kongo na kifo cha huyo gavana wa jimbo la Nord Kivu unawaziaje? Sababu kuna wale ambao wanasema ni Wanyarwanda walimuua, maana walikuwa wakipatana ya kwamba ataacha mji wa Sake na itakuwa vile vile kuingia katika mji wa Goma, sababu gavana mwenyewe alitumikaka na RCD zamani. Wengine wanasema hao wa kwanza wanasema ni Wanyarwanda walimuua, na ya pili kuna watu ambao wanasema hapana, alikuwa ni msaliti wa Kongo, alafu majeshi wa Kongo akasema ametusaliti sana tangia muda mrefu, alafu tumalizane naye. Kwa upande wako unaweza sema nini mheshimiwa Justin Ambate?
Kiongozi, kutokana na ninavyofuatilia fuatilia huku na kule na kusikiliza habari tofauti, unajua kuna wengine wanaleta uchauchaini tu kuchonganisha ilikuwaje ilikuwaje.
Ndio.
Najaribu kufuatilia, inaonekana kwamba kwanza nitasema kwamba kuna makosa ambayo yaliyotokea. Hakuna general au kiongozi wote wa jeshi atakwenda kwenye vita bila kuvaa nguo ya protection ya kujiprotege kwa ajili ya vita. Kuna nguo wanavaa kwa ajili ya kusema kama naenda kwenye vita, ukitokea chochote, hata risasi ikipiga hawezi kunigusa kwa sababu nimevaa nguo ya kuweza kujikinga na masasi. Sikuona alikuwa nayo, nilimuona alivyokuwa anatembea kule, ambao moja wapo ni kosa kubwa sana, huwezi kujua. Alafu cha pili, katika jeshi la Kongo kuna virusi vingi, kuna wasaliti wengi sana, ndugu Hamishi Manuel. Ndugu journaliste, wakiniambia kwamba alipigwa na adui, mimi nitasema hapana. Alipigwa, iliyotokea ni kwamba alipigwa. Ukitizama vizuri kwenye general anapigwa masasi, nafikiri siku hapo sehemu hiyo, na alikuwa na watu karibu 100. Ina maana katika wale watu 100 walikuta kumesha kufa 50 au 60, lakini sisi hatujaona maiti za watu 50 au 60 ambao walikuwa na general. Wanasema ni mwanajeshi mmoja tu ndo alianguka pale, ndo sasa. Hiyo ni kweli alikuwa kwenye vita, ni kweli alipigwa masasi, ni kweli ilikuwaje? Maana kila mtu anajiuliza maswali yao kama unavyojiuliza na wewe. Kwa hiyo ninachosema mimi, nitakupa mfano mmoja ndugu yangu Hamishi Manuel. Unajua gisi vita ya kwanza duniani ilivyotokea? Ilitokea kutokana na kuuawa kwa mrisi ambaye ni heritier wa throne ya Autriche, l'Archiduc Franz Ferdinand.
Na hii ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1019. Nakumbuka tulisoma shule vitu hivyo. Kwa hiyo huyu alivyouawa, watu walisimama wakasema hatutakubali. Huyu Chirimwami huyu ambaye amefariki jana, huyu ni mzalendo wa kweli. Huyu Chirimwami aliyefariki jana ni mtu ambaye sio kusema RCD Goma, ni mtu ambaye ni mzalendo, alikuwa porini kule na wakina Madoa Madoa. Kama hivi vyo amevipata ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Sasa atakuwa leo ndo aje kusaliti Goma, au yeye ndo alikuwa anaziwia Goma isichukuliwe, au kifo chake kimetokana kwa sababu alisema Goma hapa haingii mtu wakati mimi niko hapa? Kwa hiyo zikafanywa mbinu kwamba huyu hafai, huyu inabidi atupatie njia. Kila mtu atajiuliza swali hilo, na siku moja mtakuja kusema huyu Ate Ambate alikuwa anafanya maanalize ambayo inaonekana ni ya kweli. Sasa kama kweli huyu jamaa alikuwa anatetea mji huo na alifunga mji huo, unakumbuka zamani katika vita vya zamani, yeye ndo alikwenda kugomboa Masisi, sijui wapi, yeye ndo aligomboa Chirigati, vitu hivi wakati ule wa Mamadou Ndala. Sasa leo itakuwaje aje kusaliti kwamba anakuja kusaliti mji wa Goma? Kwa hiyo kuna mapotezo, kuna vitu vingi vya kuweza kujiuliza, ni kosa gani, ni kitu gani? Je, kuna watu ambao wameamua kuweza kupunguza watu fulani kwamba hawafai, au kuna watu wanakuwa na mawazo? Unajua sisi binadamu, kila mtu anakuwa na maspekulation zake za kusema huyu pengine atafanya hivi kwa sababu huyu ni mtu wa hivi. Mbona mnamleta Masunzu pale? Mbona mnasema yeye alikuwa, mnasema alikuwa mtu wa RCD Goma? Masunzu alikuwa nani? Mbona mnamleta Masunzu sasa? Na mnajua alikuwa mtu wa RCD Goma, angeweza kusaidia. Na wao wengine makoloneli mnaweka kule, mnaweka wengi tena kule, mpaka tunashindwa hata kucontrol tunafanya kitu gani. Nafikiri sasa hivi ilikuwa ni wakati wa Kongomani kukaa chini na kuweza kusema watu wote wale ambao wana mlengo, tuseme hata mlengo wa RCD Goma, hata mlengo wa Wanyarwanda, wale watu wote wasiweze kuwa Nord Kivu na Sud Kivu, wapelekwe sehemu nyingine, kwa kuweza kuona watoto wa Kongo, tuone kama hivi vita hivi haiwezi kuisha kesho. Na kwa nini rais hawezi kuwapatia wazalendo nguvu kusema nawapatia commandement? Sasa tumeshaona jeshi letu lina matatizo na mahitilafu fulani, kwa hiyo tuwapatie commandement wazalendo. Kuko wa mzee Yakutumba wako kule, wakina Rene wako huko, wakina Makanaki wako huko na wengine wawapatie, waseme jamani, sisi tunaona kama kuna matatizo, tunawapatia nyinyi msimamie vita. Kama utaona baada ya miezi miwili au watakuwa wako Bunagana na wataingia Kigali kwenda kumuondoa jamaa. Kwa hiyo huo mimi ndio ushauri wangu naweza nikatoa.
Mheshimiwa Justin Ate Ambate, unataja wakina Makanaki, wakina Yakutumba na wengine, si imeonekana nao wameshindwa upande wa Sud Kivu, kwa sababu mpaka sasa kama yule adui wa Nguminyo na hawa Waredi Tabara kama hawachokoze wazalendo nao wanakaa wanatulia, na wengi walisharudi wanakuwa katika barabara kuu namba 5, nusu imerudi porini, wengine sasa wamechoka, ni kama vile wamechoka na vita. Unafikiria kabisa vifaa majeshi ambao wanashindwa na vita upande fulani, au wazalendo watauweza na kuona kwamba wazalendo wetu kuna silaha ambazo hawajui kupiga zile silaha kubwa kubwa, na wale ambao wanaowafundisha ni watu ambao wamesaliti Kongo, yani wanakuwa na malengo ya Wanyarwanda. Mara ninaweza kukuuliza kwa kifupi tu, mbona Minembwe na miji ambao hawa wamedhibiti, hawa wa Androide wa Nguminyo, sasa kwa nini wazalendo wanashindwa kuwahamisha, kuwaondoa huko milimani tarafani Fizi?
Asante ndugu mtangazaji Amishimanu Eni Tajaga, nikwambie ukweli kinaganaga ukweli. Hawa wakina Yakutumba, wakina Rene, wakina Ebuela, wakina Mayele, wakina Mekana, wakisema waende kupiga Minembwe, dunia nzima inaanza kusema kwanza. Hiyo inabidi ujue. Wakisema waende kupiga Minembwe, FARDC inaanza kuwapiga. Ili nani alijui ndugu yangu? Ukitaka kuchokoza vita ya FARDC wewe ndio kapige Minembwe, lakini wenyewe FARDC wakipigwa wanaomba wazalendo wasaidie. Nani hajui swala hili? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunashindwa kusema, tunakaa kimya, tuseme nini? Rais inabidi achunguze kitu hiki. Pale Minembwe tunajua kwamba kuna ngome ya hao Wasaliti, kuna ngome ya hao Wanyarwanda ambao wanataka wachukue nchi. Kwa nini asiseme kwamba nyinyi mprotéger raia, lakini hawa mpigane nao? Lakini mkienda pale tu kwenda kupigana, wa kwanza kuweza kuwapiga vita ni wanajeshi wa FARDC. Sasa wataingia wapi? Wanapigana na FARDC na huku tena wanasema tuko na FARDC. Wakienda na hii ya mambo nayosema yanatokea hata Goma, yanatokea hata huko Nord Kivu. Mnakwenda na jenerali fulani titi, mkifika mbele, nyinyi mko mbele, nendeni nendeni, anaanza kuwapiga masasi nyuma. Ndio maana nimesema kuna vitu vingi vya kubadili. Unajua, kumpatia mtu commandement ni tofauti na kumpatia commandement na huku unafanya unafiki wa kumpiga nyuma, huku unasema ili aonekane kwamba ameshindwa. Hiyo sio commandement. Mpe mtu commandement, mwambie fanya kazi. Nitakupa mfano mmoja. Nimezungumza mimi siku moja na watu ambao wako karibu sana na bwana Chirimwami. Nikamwambia kwa nini Chirimwami anashindwa kuingia na kumaliza vita hivi na mzalendo? Akasema yeye sio commandant wa opération. Commandant wa opération anapewa mwingine, kama hivi anapewa Masunzu. Wewe huwezi kufanya kitu hata ukiwa gouverneur, na ndio maana tunaona ameenda kufa huko. Unaona, kama angekuwa na ile pouvoir ya kusema mimi naweza nikasema nikazuia hivi vita na napigana. Ndege walikuwa walisema ndege hazikuwa na ndege haziruki mpaka sasa hivi. Kuna ndege naruka? Walikuwa nasema wanajeshi wa ndege kwamba wakiruka wanaambia ale tena, ukienda kule usipige, au wanamwambia apige porini. Iko normal. Kuna vitu ambavyo vinafanyika vya siri ambao watu hawawezi kujua. Ndio maana nasema kwamba wale vijana usiwalaumu, hapana. Walitoka wakaenda Kinshasa, walifika Kinshasa, walipromettre kuwapatia vitu, waliwarushia? Hapana.
Ndio.
Tunataka tuseme nini? Tuseme mambo ambayo ni yote kila mtu anaona wazi. Walienda Kinshasa, wakina Rene walikuwa Kinshasa, wakutana na rais, rais akawapromettre mtu anapatia kila kitu, alituma? Hakuna.
Hapana.
Ni waréservistes wako mjini. Mimi mwenyewe nilikuwa Kinshasa hapo, nakumbuka nilijaribu kufanya chini juu na padiri tuweze kuzungumza tunafanyaje kutokana na hali, kwa sababu vita vinakuja. Sikupata hata occasion ya kuongea naye, alisema hapana, unajua mimi sijapewa cheo, unajua mimi niko hapa sina hata bureau, unajua mimi niko hapa sijapewa hata madaraka. Ndio ilitokea, na mpaka sasa hivi najua hana madaraka, kwa sababu sijasikia padiri anasema mimi ndo hivi, mimi ndo hakuna. Sasa unataka hiyo vita muweze vita vipi? Kiukweli ni kwamba rais inabidi ajitizame ni watu gani wako karibu yake, na hii isije kuonekana, asije akalaumika kwamba yeye ndo alifanya huu mpango wa kusema Sud na Nord Kivu iende. Ajihadhari sana isije kuangukia kichwani mwake.
Tunashukuru sana mheshimiwa, tunabaki basi na ulizo la mwisho kwa sasa. Tunakuwa na karibu mwaka umepita na chama cha siasa ambacho kimeitwa Kuzine. Muna mpango gani mpya kwa uchaguzi unaokuja na mna mpango mpya gani ambao kwa kusimamisha parti politique katika nchi ya Kongo, yani katika vijiji, katika mitaa, mikoa, katika majimbo, yani Kongo mzima? Sijui plan d'action gani ambao mna planifier mu 2025.
Nitakwambia kitu kimoja, ndugu mtangazaji, ni kwamba chama chote kisipokuwa na mizizi, chama hicho kimekufa kama MPR, chama hicho kimekufa kama PPRD. Lakini ni kwamba Kuzine, Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale, ni chama cha uzalendo, chama ambao kinapelekwa na kina malengo ya kuweza kusaidia wananchi. Tunachokifanya sisi kwa sasa ni kuweza kufanya chini juu, ili tuweze kupanda mizizi. Kupanda mizizi ni katika vitongoji, sitaji katika macollectivités zote. Ikiwa kama tukiwa territoire ya Fizi, tuhakikishe collectivité zote chama watu wanakielewa, watu wanakifahamu. Tukiwa tuko Bukavu, tutafute collectivité za Bukavu, tuenda Kalehe, sio watu waweze kujua chama. Tukiwa tuko Goma, Nord Kivu, watu waweze kukifahamu chama na kupanda mizizi, sio ile ya kusema na watu mwapatie dagaa, mwapatie mchele, mwapatie maharage, kwa sababu wale watu wakija mtu mwingine anawapatia vitenge wanakusahau. Kwa hiyo inabidi tukakae na wananchi, tuzungumze na wananchi, tuoneshe matakwa ya wananchi, tujue shida zao ni nini, tuweze kuwaonyesha chama kama chama kikipata madaraka kitawasaidia vitu gani.
Au kikiwa madarakani ni kitu gani kinaweza kafanya. Na hiyo twende Shaba tufanye hivyo hivyo, twende Kasai tufanye hivyo hivyo, twende Kindu tufanye hivyo hivyo, twende sehemu zote Kongo nzima katika mikoa 26 tuweze kukaa nao chini, kuzungumza nao na kuweza kuwaeleza. Pia tuweze kuhakikisha Wakongomani wanaelewa platform yao, ni kwamba kama ni wakulima wataweza kusaidiwa vipi wakulima, kama ni wavuvi watasaidiwaje kama wavuvi, kama wakiwa au watu wana kazi tofauti kama hao wa commerçant bila watasaidiwa vipi? Nitakupa mfano mmoja. Nchi ndogo kama Burkina Faso, rais ameingia katika miaka midogo, amelipa na madeni, hadaiwe na mtu yoyote, na mpaka amebadilisha, anasema sitaki kusikia hata Kifaransa kwenye nchi hii, mimi nitazungumza Kiingereza. Kwa hiyo nchi kama Kongo ni nchi tajiri duniani. Nchi kama Kongo, kila mtu anaenvie Kongo, kila mtu anataka Kongo, na ndio maana CUSIN inasimama kwa maslahi ya wananchi. CUSIN iko hapo kwa kutetea wananchi, kwa kuweza kujua wananchi wanataka nini na ni kitu gani wananchi wanaweza kufanywa. Nitaomba tu ndugu zetu wote wa Kongomani, si ni kusema ni kwamba chama hiki sio chama changu mimi Ate Ambate, ni chama chao, ni chama cha wananchi, ni chama ambacho kinalenga malengo ya wananchi, matakwa ya wananchi. Kwa hiyo wote tujiunge pamoja. Wanasema kila siku umoja ni nguvu. Tunatafuta wenye kuwa Kinshasa, wenye kuwa Kindu, wenye kuwa Kasai, wenye kuwa wapi ambao wataweza kunisikia waweze kuja pamoja na sisi na si wajiunge na CUSIN kuweza kuona tunaweza kufanya nini. Watajiuliza CUSIN tutajuaje wanafanya vitu gani? Wanaweza wakaenda kwenye website yetu ni www.cusine, CUSIN ni cusn-rdc.com. Wakitizama hapo wataona mambo gani tunapanga mwaka 2025 na ni vitu gani ambavyo tutaweza kufanyia wananchi, ni mabadiliko gani tunaweza kuyaleta kwa wananchi. Lakini wakumbuke kwamba chama hiki ni chao, ni chama cha wananchi, ni chama cha wazalendo, ni chama ambao kinatetea haki zao na kitaendelea kutetea haki zao. Asante bwana mtangazaji.
Wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tunaona ya kwamba muda wa kusikia taarifa ya habari umetimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Justin Ambate, unaweza kutuaga nini kwa leo ili Wakongomani na wandugu wanaokusikia katika lugha tukufu ya Kiswahili, unaweza sisitiza nini kuhusu Kongo kwa kifupi?
Ninachosema kwanza niseme mes condoléances à toute la famille ya Mheshimiwa Kirigati popote walipo, niseme tuko pamoja kiroho, lakini ninachosema na hii message namwambia, namtumia rais ni kwamba Kagame mmemtukana sana. Kagame mtukana sana, tusio watu wa maneno. Nimetoa hapa mfano wa Autriche iliyotokea ni kwamba walimuua tu mkubwa mmoja na ilitokea vita ya dunia. Ni kwamba sisi rais aruhusu vijana waingie Rwanda. Sasa hivi nimeona Burundi, ndio utaona miujiza sana. Burundi imetuma jeshi lake sasa hivi liko Bukavu, linasema hamwezi kuingia, lina avance kwenda kuwasaidia kama mko na nchi. Na kitu kinachonishangaza ni kwamba Mungu bwanangu Hamisi Manu, ndugu yangu mtangazaji, kwa nini sisi tuna entertain tunaweka Uganda kwetu na Uganda ndo M23? Kwa nini tunaweka Uganda? Rais kwa nini anaweka Uganda? Anasema tunapokea Uganda kwa sababu tuko EAC. Afukuze Uganda Mkongo, Uganda itoke Kongo ili wana Wakongomani wapigane vita vyao na aweze kusimama tete kama kweli yuko pamoja na Wakongomani, kama kweli atasaidia Wakongomani, bali awapatie nguvu vijana wazalendo na wasimamie na asimame nao pamoja. Ataona kesho vita itakwisha na itaenda mpaka Rwanda. Tutawapeleka mpaka Rwanda, tokende bango, tokende na bango na Rwanda kama walivyokuwa namuimbia zamani Mkabila. Kwa hiyo tufanye tumuimbie pia kwamba vita hivi tunavipeleka Rwanda, afanye atoe nguvu, awapatie vijana na awasimamie na aseme nataka nione nguvu zenu, na wanaokuja na afukuze Waganda warudi kwao, na Wanyarwanda watarudi kwao, na Minembwe itashikwa kesho, kama yuko tayari kuweza kufanya kama alivyokuwa anafanya Laurent Desire Kabila, kuweza kupeleka, alikuwa anapeleka vitu anaenda kutupia watu porini na mandege. Kwa nini leo tunashindwa na tuko na uwezo na vijana wako mjini? Kwa nini asiwape nguvu na kuambia na ninyi ni wazalendo na nimewatia mareserviste, kwa hiyo nawapa kila kitu, mprotege nchi yenu.
Kabila alibisema na kila nchi inafanyaga. Sasa hivi wanavifanya huko walivyo Ukraine. Ukraine ametoa kila kitu kwa watu wake na mkulima amepewa bunduki. Kwa hiyo naweze kufanya hivyo na vita hivi vitakwisha kesho. Asante, nashukuru kwa wote ambao wananisikiliza, na nitaomba kwamba wajiunge na Kuzine kwa sababu ni chama chao, ni chama chetu, na chama hiki kiko kwenye Union Sacrée. Wasije kusema kwamba kuna matatizo kwa Union Sacrée. Kwa hiyo tuko pamoja na Mungu akisaidia, tutaendelea kudiscuss na kuweza kupana mawazo zaidi. Asante.
Tunashukuru sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku. Tuko en direct pamoja na Mheshimiwa Justin Ate Ambate ambao mnamsikiliza kwa makini, na tutazidi katika uchambuzi wetu, na zaidi tunawasi msitoke kabisa kwenye redio yenu na kwenye televisheni yenu Radio Ngyoku. Tuko pamoja nani bega kwa bega, tano kwa tano. Ni ndugu Amisi Mwanuke Biosa Amasa, twasema sana.